Ule wakati ambapo mtoto alizaliwa na wataalam kubaini ana tatizo la tumbo wazi na utumbo wake upo nje ya mwili, ulikuwa mgumu mno kwa kila aliyekuwapo chumba cha kujifungulia. Hakukuwa hata na tone la tumaini la uhai tena kwa mtoto husika. Walikiona waziwazi kifo chake mbele yake sekunde chache zijazo.
Hapo mwanzo hata sisi wataalam tulikuwa ukiwaona tu hawa watoto unaanza kukata tamaa kabla hata hujaanza hayo matibabu, unaanza kumcancel mama kwamba huyu mtoto hatopona, ya hii tatizo huwa watoto hawa hawaponi.
Ni kauli chungu. Hii ni sawa na kusema kwa 100% watoto waliozaliwa na tatizo hilo walifariki dunia nchini Tanzania. Yaani maana yake ni kwamba ikiwa wamezaliwa watoto 100 wenye tatizo hilo, wote 100 walikufa.
Hata wakati nasoma nikiwa daktari, najua nimeona watoto wa gastroschisis, lakini ukiwakuta ni kwamba najua hii ni gastroschisis, hii ni condition nyingine, zinafanana kama omphalocele zinafanana, lakini hii ni kwa unajua tu kwa kujifunza kama mwanafunzi wa udaktari, lakini unajua wagonjwa wale wanakufa.
Uchungu wa uzazi ulipomshika, Asia Hassan aliwahishwa hospitalini akiwa na matumaini ya kujifungua salama na kurejea nyumbani na mwanawe, ila mambo yakaenda tofauti.
Nimetegemea nikizaa nitazaa mtoto mzuri tu, sijategemea kama nitapata mtoto mwenye matatizo kama yale. Ndo kwanza nilivyosikia hivyo, ndo sijawahi kuona mtoto kama huyo, ndo naanza kumuona kwa mwanangu mimi. Nimejisikia vibaya kusema kweli tu, ila Mungu kapanga basi.
Kila mwaka kuna mtoto mmoja hadi wawili kati ya 2000 hadi 4000 wanaozaliwa hai Tanzania huzaliwa na tatizo hilo. Ni tatizo lililosumbua vichwa vya madaktari bingwa wa watoto Tanzania kwa miaka mingi, kunusuru uhai wao watoto wanaozaliwa na tatizo hilo. Usingizi uliwapaa, lakini hawakuwa na namna yoyote ile miaka hiyo ya zamani kubadilisha simulizi chungu na vilio vya wazazi, hadi pale alipofika mwanazuoni mmoja akitokea huko Ujerumani aliyefika hospitali ya taifa Muhimbili kwa nia ya kufanya utafiti wake kwa watoto wanaozaliwa na tatizo hilo liitwalo kitaalam gastroschisis.
Mwaka 2018 mpaka 2020 likishirikisha takriban nchi 7, sisi Tanzania tukiwa mojawapo. Na hiyo tafiti iliongozwa na mtaalamu ambaye alikuwa anafanya kama part ya PhD yake, Dr. Naomi Wright kutoka Royal College of England. Kwa hiyo katika hiyo tafiti tulitumia njia ambazo tunazitumia zile tunaita tradition method za kuimprovise mfuko wa mkojo kama mfuko wa Silo Bag. Lakini pia watoto wengine tukawa tulitumia hii mifuko maalum ambayo huwa inafunika hizi bowel mtoto anapozaliwa, na hii njia ikaonyesha kwamba kuna improvement kubwa sana.
Asia anasema kila alipomtizama mwanawe kuna muda alipata hofu na wasiwasi iwapo atatoka salama, lakini muda mwingi alijipa moyo na kuendelea kumwombea dua.
Nilimwachia Mungu kwa yote atakayofanya, maana umelazwa na wenzako pale, mwenzako anaitwa mwanao kashaondoka, basi naye roho yote inakuwa kama huna nguvu, unasema mwanangu sijui ataondoka.
Kauli ambayo inakaribiana na ya mama mkwe wake Asia Kaitula, ambaye anasema haikuwa jambo jepesi kwake kushuhudia matibabu ya mjukuu wake ambaye ni watatu kumpokea katika mikono yake.
Ilikuwa ngumu kwa kweli, ilikuwa ngumu, lakini niliendelea kumuomba Mungu hata wakati nilikuwa nasali, mpaka namuomba Mungu akasema, Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio unayejua kila kitu, sisi hatujui. Kama huyu kiumbe ni wetu, ni riziki yetu, naomba umfanyie wepesi apone. Kama sio riziki yetu, basi asiendelee kuteseka. Kwa kweli Mungu alipokea dua hiyo. Kwa hiyo wakaniruhusu nikarudi na mjukuu wangu, ikawa kila siku ninayopangiwa kwenda kusafishwa nampeleka pale.
Ufanisi wa utafiti huo ikaonyesha umuhimu wa kutanua wigo kutoka Muhimbili hadi hospitali za rufaa za mkoa wa Mwananyamala na Amana, na huko matokeo yakawa mazuri.
Kwa hiyo baada ya hii study kuisha kumalizika, tukajaribu kama pilot study kwa Dar es Salaam kutumia hii njia ambayo mtoto apelekwi theater, anavalishwa huo mfuko Silo Bag na mpaka utumbo wote unaingia ndani na anafungwa na plasta maalum, Tegaderm plaster, bila kupelekwa theater. Kwa hiyo tukaona kuna improvement. Kwa Kwa Dar es Salaam tukaanza kuona kwa hospitali yetu ya taifa Muhimbili ndio tukaanza kuona watoto hawa kumbe wanapona. Kwa hiyo mpaka hivi tunaongea, naweza kusema tumeweza kupunguza idadi ya vifo vya watoto hawa kwa asilimia zaidi ya 70. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana. Kwa hiyo tukaamua sasa kufanya decentralization, yani ku disseminate hii elimu tuliyoipata ili na mikoa mingine pia wafaidike, sababu na mikoa mingine ya Tanzania pia mortality ya hawa watoto wanakufa 100%, asilimia 100%. Kwa hiyo tukaanza na Mwanza, Bugando tulikwenda, lakini tulivyoenda Bugando wakakaribisha na hospitali za jirani, tukafanya mafunzo, tukatoka Bugando tukaenda Mbeya, tukafanya haya mafunzo, tukaenda Tabora Nkinga, tukaenda Kigoma, tukarudi tena Dar es Salaam, tukafundisha tena na Mbeya. Kwa hiyo takriban ni mikoa 9 ambayo tumefanya haya mafunzo. Na ukiangalia katika mikoa 9 toka tumeanza kufundisha sasa hivi ni miaka 2, maendeleo ni makubwa sana. Hawa watoto sasa hivi wana survive na kuna hope kubwa sana kwa hawa watoto wanaozaliwa na utumbo ukiwa nje.
Mazuri yote hayo yamefanikiwa kwa kutumia kitita maalum cha mafunzo ambacho Muhimbili likiandaa kupitia utafiti ule wa awali.
Kwa basi tukafurahi tumepata intervention ilivyokuwa timu ilivyo review ikaona intervention inafanya kazi, tukasema sasa na sisi tuiadopt. Kwa phase ya pili ya yule mwanafunzi aliamua kuimplement sasa, kuiweka kwenye practice. Tumepata protocol, tumeona kuna ma outcome nzuri, tufanyeje? Kwa ndio tukaanza kutafuta watu mbalimbali, wadau ambao wote walikuwa ni katika misaada, donations. Basi Dr. Antke ambaye ndo alitusaidia mwanzo, kwa hiyo tukaendeleza kufanya train nani, kupata zile silo bags, lakini pia tukaendeleza kufanya training.
Hata hivyo, giza bado limefunika jamii kuhusu tatizo hilo, kwani kuna wanaoamini chanzo chake ni ushirikina na wengine wanaamini ni laana kwenye koo zao.
Kwa Mbeya bado ni changamoto kulingana na tamaduni, ni eneo kubwa na tamaduni ziko za aina mbalimbali. Kwa wapo ambao wanafikiri hili ni tatizo la kimila ama tatizo la kitamaduni, kwamba kuna jambo aidha limetokea katika mambo ya ukoo, kwamba mama kuna vitu labda hakuwa amefanya ama kuna matatizo fulani ambayo yanahusiana na mambo ya kitamaduni. Lakini pia kuna wale ambao wanaamini kwamba huenda kuna changamoto kwenye vyanzo vya maji na vyakula.
Huduma ya Silo Bag na mafunzo imeanzishwa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya mwishoni mwa 2022. Hadi sasa tayari wamehudumia watoto zaidi ya 110. Hospitali ya Mtakatifu Benedikto nayo iliyopo Ndanda pia imefanikiwa kuanzisha huduma hiyo. Kabla ya hapo ililazimu mtoto kupatiwa rufaa kwenda Muhimbili ambako ni umbali mrefu. Kuanzia Machi 2024 huduma hiyo ilipoanzishwa hadi sasa wameweza kuhudumia watoto 11.
Ya zamani kidogo kulikuwa na shida ya tafsiri, kwa watu walikuwa wanafikiri kama kuna mambo ya ushirikina na kadhalika, watoto wamezaliwa wana matatizo hayo. Lakini sasa hivi baada ya watu kuona kuwa kuna baadhi ya watoto wameweza kupona, naona mtazamo unaanza kubadilika.
Pamoja na mafanikio hayo, wataalam sasa wapo njia panda, kwani mradi huo unaelekea ukingoni.
Shida ni kubwa ni funding. Hii inawezekana kwa sababu hii ni project ya miaka 3, na hii project hii tunasaidiwa na Wajerumani, serikali GTZ, German Society for Tropical and Global Society, na pia tunasaidiwa na German Association of Pediatric Surgery na SL Crono ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali. Wanatusaidia katika kusapoti hasa katika kusupply hii mifuko ya ambayo huwa tunawavalisha kwenye hii utumbo. Hii mifuko ina texture maalum ambayo texture yake ukiangalia inafanania kama karibu na natural bowel, na iko very, yani strength yake ni kubwa, sio rahisi kupasuka kama ilivyokuwa ile mifuko ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Ujerumani, tunashukuru sana hizi hospitali viongozi au ma medical officer in charges katika hizi hospitali 9 zote ambazo tumefundisha. Of course Bila kusahau of course serikali yetu, kwa sababu serikali imeboresha vituo vingi vya afya na vituo, na hawa watoto ukiangalia wanatoka kwenye hizo hospitali za pembezoni. Sasa kwa vile kule kuna mifumo ambayo imeboreshwa, kama vile watoto hao wanatakiwa wakae katika sehemu maalum ya joto, kwa hiyo utaona wanakaa kwenye joto. Hawa watoto wanatakiwa wawe katika, wapate labda tuseme suction, wapewe hizo huduma yani za awali. Kwa hiyo utaangalia sasa hivi kuna hizo hata hizi ngazi za hospitali, ngazi za chini kabisa health centers, utakuta kuna mifumo mizuri ambayo inawawezesha watoto wakaweza kusurvive kutokana na environment. That's why nasema serikali imeplay role kubwa sana katika ku make sure huduma za afya hasa katika vijiji huko zinaimarishwa.
Kubwa wanalojivunia wataalamu hadi sasa ni kuubadili ule mtizamo wa kale kwamba mtoto aliyezaliwa na tatizo hilo yeye ni wa kufa tu.
Tumeanzisha, tumeona iko effective, lakini hauwezi ukahold mradi wewe tu kama mmoja. Namna gani tuiweke iendelee, iwe independent, iwe part ya health system, iwe part ya Ministry of Health. Kwa hiyo lengo letu kuu ni kusema kwamba sisi tusiwe kwamba ukitaka gastroschisis nenda kwa Dr. Zaituni au Dr. Godfrey. Hapana. Ukitaka gastroschisis care uende hospitali hii na hii na hii na hii. Ukitaka Silo Bag uende famasi hii na hii na hii.
Daktari wa watoto kutoka Ujerumani Antika Zuchena anasema Tanzania imefanikiwa kufanya kazi nzuri katika kuokoa uhai wa watoto wao tangu mradi ulipoanza hadi sasa.
Kama nilifanya kazi long years back, kuna hardly any survivor. Most babies died. Now, when we started to use the silo bags, we are now seeing more and more babies survive. This is something which makes me very happy. Ninafurahi sana. So the team was doing a tremendous effort to start teaching other hospitals, sharing knowledge, sharing the silo bags, going everywhere so that not every baby has to go to Dar es Salaam or Mwanza, which is far away from many places. So yeah, actually I think this decentralization and this teaching and sharing knowledge is excellent.
Anashauri elimu kuendelea kutolewa kwa wazazi, jamii na watoa huduma kujua zaidi kuhusu tatizo hilo.
Yeah, so the education for parents, communities, but also the healthcare workers, that everyone knows this condition of these babies and knows what to do, the first steps. But then also, as we discussed today, involving the Ministry of Health and then also trying to find local manufacturers of like that the silo bags can be produced in country. I think this would be the next steps.
Kasim Kaitula naye anasema jamii inapaswa kutambua changamoto hiyo haisababishwi na ushirikina na wala si laana katika vizazi vyao.
Ninachoielezea ni kwamba hayo mambo waache. Hali kama hii ikitokea ni mwanzo wa uumbaji wa mtoto tu, mpaka wakati huu ulitakiwa mahali fulani hapakutimia basi, na hakuna linaloshindikana hospitali.